Bali huu ni mtihani wa kuweza kushindwa kuendelea na masomo chuoni.
Bwana we.
Leo hii uongozi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM umeandamana kwenda moja kwa moja kwa ofisi ya waziri wa elimu kwa lengo la kukutana naye waziri huyo mwenye dhamana ya elimu Mama Joyce Ndalichako ili kupinga nini? Kupinga kiasi cha pesa wanazopewa wanafunzi kwa mwaka wa kwanza katika chuo hicho. Umeelewa bana? Wanapinga kiasi cha pesa wanachopewa wanafunzi kwa mwaka katika mwaka wa kwanza wa chuo hiko.
Wanapinga kiasi
Wameongea na Jahazi leo, wanafunzi hao wamesema kiasi cha pesa ambacho wanapatiwa wanafunzi katika chuo hiko kwa mwezi ni kidogo sana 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 na kiko nje ya makubaliano kisheria. Wanasema hapo awali wanafunzi walikuwa wakipata mpaka shilingi 510,000 kwa mwezi, wakiwa na maana kwa siku moja hesabu yake ilikuwa ni shilingi 8,500, lakini sasa hivi wanapokea shilingi 19,000 peke yake kwa siku 90, kutoka 510,000 kwa mwezi mpaka 19,000 kwa miezi mitatu.
mpaka 19,000, 20,000 kasoro buku.
Ehe, hapa kwenye Jahazi tunaye Abdul Omar Nondo ambaye ni naibu waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Dar es Salaam. Pia tunaye Shamira Mshangama ambaye ni makamu wa rais Chuo Kikuu cha Dar es Salaam serikali ya wanafunzi. Hawa wanazungumza.
Zamani ilikuwa mwanafunzi kwa siku analipwa shilingi 8,500, ambapo tukijumlisha hii 8,500 kwa siku 60 ni shilingi 510,000, na ndio chakula na malazi, yani meals and accommodation. Lakini kuna chakula na malazi hakuna kupima kwamba wewe unalipa laki ngapi laki ngapi. Chakula na malazi wanafunzi wote huwa inafanana 8,500 kwa siku moja, kwa siku 60 ni 510,000. Leo hii kuna wanafunzi wamelipwa 19,216. Tunasema wanafunzi wasisaini hizi fedha 19,500, wanafunzi tumewakataza wasisaini. Tumetoka wizarani, hatujaonana na waziri wa elimu. Wasikilizaji wa Jahazi, maisha ambayo yanakumba vyuo vikuu ni maisha magumu sana, kwa sababu na jamii yetu najua kwamba ukifika chuo wewe tayari unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo ukishafika chuo tayari ni kila kitu wewe mwenyewe, fedha ya kula ni wewe mwenyewe, fedha ya malazi ni wewe mwenyewe. Hawa ambao unaona leo ambao ni waziri mkuu, unayemwona leo ambao ni mkuu wa mkoa, unayemwona leo ambao ni mkuu wa wilaya, alisoma kupitia mikopo ambayo ilikuwa inatolewa.
Kwa kweli hali ni mbaya sana. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiitumia 500,000 hiyo na 10 kwenye mambo tofauti, lakini wakati huu mtu anapewa 10,000, ina maana hata kwa wasichana wanawatengenezea mazingira magumu. Mwisho wa siku watu watashindwa kupata wasomi, watapata wadada ambao wataenda kufanya kazi tofauti. Kwa hiyo tunaiomba serikali ione umuhimu huo, iwachukulie wanafunzi kama walivyokuwa wanawachukulia mwanzoni. Maana inayokuja sasa hivi ni kwamba serikali hawajaichukulia serious elimu.
Rais wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha bali huu ni mtihani wa kuweza kushindwa.